Habari, kwa majina naitwa Dr. Salma Boy. Leo nilikuwa napenda kutumia muda mchache sana kuelezea viashiria au dalili mbaya au dalili za hatari ambazo mama mjamzito akiziona anatakiwa afike hospitali haraka au kituo cha afya ambacho kiko karibu na yeye. Dalili ya kwanza ni kutoka damu sehemu za siri. Kutoka damu sehemu za siri inaweza nikawa kati ya viashiria viwili au ni vingi zaidi. Cha kwanza kikubwa inaweza ikawa ni pale ambapo ule kondo linajitenganisha na mji wa kizazi, kitaalamu tunaita abruptio placenta. Cha pili inaweza ikawa ni lile kondo limekuja kukaa chini karibu na uke ambayo tunaita ni placenta previa. Hivyo ni viashiria vibaya sana ambavyo mwisho wa siku kama mama asipo hospitali vinaweza vikasababisha kupoteza maisha yeye pamoja na mtoto wake. Cha pili ni maumivu makali sana ya kichwa, sawa, ambayo mara nyingi waga tunasemaga inaweza ikawa ni dalili ya pressure au dalili ya msukumo wake wa damu hauko vizuri. Kitaalamu hiyo tatizo tunaita ni preeclampsia. Cha tatu ni kutapika kuliko kawaida. Unaweza kukuta mama anatapika mara 5 mpaka mara 6 kwa siku. Kutapika, cha kwanza unaweza ukatoa virutubisho mwilini, lakini cha pili mama anakuwa anapoteza maji. Virutubisho ambavyo mtoto alitakiwa kuvipata, mama anajikuta anavipoteza kwenye mwili wake. Lakini kingine ni maumivu makali sana ya tumbo, sana sana ni chini ya kitovu. Sawa? Kwa hiyo kitu mama akiipata inabidi awahi kituo cha afya. Lakini kingine tunasema ni mama, kuna kipindi ikifika miezi 6 na kuendelea mtoto anakuwa anasikika tumboni, lakini ikifikia mama alikuwa anamsikia mtoto, lakini baadaye yale mapigo, I mean, zile movement au ile kucheza kwa mtoto kukawa hakusikiki au kukapungua, mama inatakiwa aende hospitali haraka ili kuweza kutoa hiyo taarifa, madaktari waweze kujua ni kitu gani ambacho anakifanya. So kwa leo hivyo ni vitu muhimu sana ambavyo naweza kuviongelea na ishara na dalili muhimu sana ambazo mama mjamzito akizipata inabidi afike kwenye kituo cha afya haraka sana ili aweze kusaidia afya yake pamoja na mtoto wake.